Si ni sisi tulisema kwamba Fiston Mayele kaenda Al Tripoli
Ya Libya.
Libya, si ndio?
Lakini mwenyewe amezungumza kwamba baada ya wiki moja ndo.
Sasa hivi mmemhamisha, mnampeleka Simba. Simba wanaweza wakatoa bilioni 5 kwa mchezaji mmoja?
Kwa nini?
Nimeuliza wewe, unavyoona Simba anaweza akatoa bilioni 5 kwa mchezaji mmoja?
Kwa nini? Wakiamua na wewe.
Mosi yupo,
Mo yupo eh? Sawa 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 sawa.
Jerusi yupo.
Mimi niwahakikishie tu jambo moja, Fiston Kalala Mayele hatacheza Afrika Mashariki mpira. Fiston Kalala Mayele, World Cup material player, hatacheza Afrika Mashariki mpira. Fiston atakwenda kucheza mpira huko magharibi, huko Tripoli, huko wapi wapi, huko kwenye hela na Uarabuni hapo, lakini sio Afrika Mashariki.
Kwa nini?
Hatuna fedha za kumlipa.
Mbona Yanga wameweza kushauriwa?
Bilioni 1.8. Hizo ni pesa za kusema unaweza kupiga makelele. Bilioni 1.8 kwa mtu kama GSM. Wewe unafikiri Mo anaweza akatoa bilioni 5? Anakuja kuirecover wapi?
Lakini tambua
Unajua watu hawaelewi kitu kimoja. GSM ana uwezo wa kutumia pesa kwa namna yoyote ile kuifanya Yanga iwe bora, kwa sababu anajua pesa yake yote akikaa nayo vizuri kwenye jezi itarudi tu, mileage anayoipata kila kitu. Yaani mwisho wa siku GSM ni mfanyabiashara very strategical. Kwa hiyo anavyoenda hivi anaenda Simba hawawezi kumsajili Fiston Kalala Mayele hata iweje,
hawezi.
hawawezi. Sio Simba wala sio Yanga, sio Simba wala sio Yanga, hawawezi kumanage price tag ya Fiston.
Yaani Simba hii ambao
Lakini inavyoonekana mchezaji anatamani kuja kucheza Tanzania.
Hebu tuzungumze mimi na wewe, tuongee uhalisia mimi na wewe. Fiston amepewa option ya kuja Tanzania, unafikiri atakwenda kucheza katika klabu gani?
Simba.
Basi sawa.
Mbona kama hutaki
Unajua kuna maisha ambayo viongozi wa Yanga wanaishi na baadhi ya wachezaji ama na wachezaji wao, anapopata nafasi ya kurudi Tanzania, wewe mwangalia Aziz Ki anateseka, anaomba kila siku abaki, ni kwa sababu tu ana mkataba na watu wengine huko, lakini ni yale maisha ambayo mchezaji ameishi na taasisi ambayo yuko nayo.
kurudi?
Unajua kuna watu ni sawa, unafikiri kuwa huru kwake ndo kunamfanya achukue dau dogo?
Lakini Mayele yuko huru.
Hautaamini. Juzi ulimwona Engineer Hersi wakati anazungumza na wale vijana, beki wa kati na beki wa pembeni, si ndio? Yale ni mazungumzo ya mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi, anatengeneza shauku kwa mchezaji aone kabisa kwamba nimeletwa kwenye pre-season ama nitakuwa naishi ya Victown, huu uwanja masaa 24 wa kwangu mimi ni yani anamjenga mchezaji kisaikolojia, hata kama alikuwa hana muda wa mazoezi binafsi ya kwake, autengeneze tu. Huyo ndo kiongozi, lakini sio kiongozi ambaye anakuja amekaa tu muda wote, katokea kule kaenda kule, huyu kamsema huyu kamsema yule kule. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu haviendi. Ndio maana nakwambiaje, Fiston Kalala Mayele hataweza kucheza mpira Afrika Mashariki kwa sababu hatuwezi kumanage profile yake kwa sasa.
Kwa hiyo nini ambacho kimemtoa kule Pyramid?
Mambo ni mengi ambayo yamemtoa kule Pyramid, mambo ni mengi, lakini yeye mwenyewe pia anaamini kwa sasa, kwa sababu ameshaenda kwenye the biggest stage kwenye mpira wa mguu duniani, World Cup, tayari ana deserve kwenda katika level nyingine. Ndio maana nakwambia kwa level zake hawezi kuja Afrika Mashariki kwa sasa.
Na mbona anatajwa kwenda Libya?
Libya kuna pesa kule, simekwambia Afrika Magharibi hapo kwa Waarabu, kwa pesa zipo huko wanapoenda kote, yani huko kote wanaponitajia huko kote kuna hela. Yaani wale kutoa bilioni 5, bilioni 6, 9 kumchukua Mayele sio ishu kwao.
Na endapo kama Mayele atahudumu kwenye klabu ya soka ya Simba, watamsajili, Mo ataweka fedha. Watakuwa na nini?
Tunaitunza hii. Tunaitunza hii mchambuzi
Kuna kitu kimoja ambacho mnafaa kufahamu. Nimekupa point of reference ya mambo yangu mengi ambayo nimeyafanya katika huu mpira. Huwa sikurupuki tu kusema jambo.
Au umebahatisha kwa Bajaji tu.
Huwa sikurupuki tu kusema jambo. Nimekutolea mifano zaidi ya mitatu.
Au kwa Shalulile pia umebahatisha.
Basi naomba niendelee kubahatisha na kwa Mayele.
kwamba haendi Simba.
Ngoja niendelee kubahatisha kama wanavyosema wewe. Ngoja niendelee kufanya nini? Kubahatisha kama wanavyosema wewe.
Sababu kuna
Fiston Kalala Mayele.
Tunatambua wewe mwenyewe ulimzungumzia Clatous Chota Chama alikujibu.
Of course, ila ndio uhalisia. Clatous ana miaka mingapi? 30, 33 plus huko kwenda mbele 35, si ndio?
Amemzidi mpaka Shalulile.
Shalulile ni kijana mdogo kabisa kwa Chama, lakini bila Chama Simba haiendi. Wewe tulikuwa tunaona msimu uliopita hapa, kama anaweza akafanya hivyo na kama inaweza ikawa hivyo, then hakuna namna ambapo huyu mchezaji anaweza akawa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi Chama bado ni mzee, huwezi ukamfanya comparison na Clatous na Shalulile.
Wewe unamzungumzia Dumbia, striker mpya wa Simba?
Teka la magoli.
Unajua, ninapataga wakati mgumu sana kuizungumzia Simba kwa sababu ninalazimika kuzungumza ukweli ambao nitaonekana niko bias. Ila mimi naomba niamini kitu kimoja. Naomba leo niamini kama wanasimba wanavyoamini. Tuendelee kumpa Dumbia muda.
Mbona kama kauli yako ina ukakasi?
Wanasimba wenyewe wanakwambia, kakaangu Kisugu amesema hakuna striker bora kama Dumbia. Msemaji wa klabu ya Simba amesema siku ambayo angetambulishwa watu wangeanza kutembea kinyume nyume. Msemaji anasema tofauti ya Dumbia na Victor Osimhen ni ukorofi tu, kwamba Osimhen ni mkorofi kuliko Dumbia, ila mambo mengine yote wanafanana. Mimi naomba niheshimu hiyo mitazamo ya wanasimba wote. Nafikiri Dumbia tuendelee kumpa muda.
Wewe unamwonaje ukizungumza pale?
Tuendelee kumpa muda.
Baada ya kumtazama kwenye mechi mbili. Tumpe muda.
Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa, alikuwaga Yanga.
Sherman, Sherman.
Nani? Hapana. Kuna striker mmoja alikuwaga Yanga mrefu kweli yani. Afu alikuwa anasuka, ametoka hapa Afrika Magharibi hapa. Anaitwa nani bwana huyu? Akaachana na Hafizi Konkoni wa nyuma yake. Naye aisha kufanya tukio kama ambalo alifanya ndugu yake. Goli liko huku, unapewa pasi moja asnati kabisa, goli liko huku unaputia huku.
Kuna watu wanasema eti yule ni Jobe.
Unajua tofauti ya Dumbia na Jobe, mmoja ni mwembamba sana, mwingine ni mnene. Ila ninawahakikishieni muda haujawahi kudanganya jambo lolote.
Tofauti ya Dumbia na Pa Omar Jobe.
Sasa Machange, wewe mtu kama
Ni miili tuna muonekano. Na mmoja ana rasta, mwingine ana rasta. Ila mimi ninawahakikishieni leo tuko hapa, Dumbia tumpe muda.
Machange, kumbuka kile ambacho Machange, tambua kule alipotoka amefanya nini?
Muda haujawahi kudanganya. Amefanya nini?
Kwenye
Nikumbushe.
Fanya vizuri kwenye kufunga magoli.
Ufungaji magoli fanya ilikuwa ligi gani hiyo?
Kwanza katoka wapi?
Ah, nataka nikumbushe, tukumbushane mimi na wewe. Ametokea ligi gani Dumbia? Na hiyo ligi aliyotoka daraja la ngapi kwenye viwango vya FIFA, vya CAF? Ukitoka hapo alikuwa anakabwa na mabeki gani? Yule Dumbia anakutana na Prison wameng'ata meno. Anatoka. Yule Dumbia anakutana na Polisi, timu yangu kutoka nyumbani Kilimanjaro. Anakutana na Coastal Union. Anakutana na Namungo.
Unaona mikimbio yake? Ana mikimbio mizuri.
Sasa hivi tunazungumzia mikimbio. Sawa.
Ni mechi ya pili huwezi kumjaji.
Juzi nilibahatika kukutana na mashabiki wakati Shalulile ametangazwa. Kukutana na marafiki zangu kadhaa wakaniambia, bwana mchambuzi, na kuhakikishia Simba wanao mabeki wazuri sana. Nikamwambia zangu zangu, kwani mbona hata salamu hazipo? Kuna shida gani? Huyu Shalulile mnamleta huyu, wanamtangaza hawa, wanaona kwamba sio nini. Na kuhakikishia mchambuzi, Simba wanao mabeki bora sana. Nikaambia Simba walishawahi kuwa na mabeki bora kuliko hata hao tunaoona sasa hivi. Tatizo ni kwamba sisi wa Tanzania ni wanafiki na ni watu wa kusahau sana. Ni sisi tuliwahi kuzungumza mambo mengi sana kuhusu umri, lakini tuwakumbushe hata hao Simba wenyewe walishawahi kumchukua mtu mmoja anaitwa Saido Ntibazonkiza akiwa na miaka mingapi? 30 na ngapi? 36. Aliwasaidia kuwasaidia?
Hakutai kwenye ufungaji bora pamoja na nani huyu Mayele, si ndio msimu huo? Shalulile la miaka 32, lakini kuna watu wa Simba wanapiga makelele. Mimi ninawahakikishia Dumbia ana miaka 23. Mwisho wa msimu huu tukiwa tumekaa kwenye meza hii hii nitawakumbusha.
Kwa kifupi tu, Dumbia na Pa Omar Jobe utofauti wao ni nini?
Ni miili tu, ila utendaji wa kazi ni ule ule.
Iweke sawa, tunahifadhi. Tunahifadhi, nataka uzungumze kwa uzuri kabisa.
Yaani kuna jina moja, achana na Molinga, baada ya Molinga kuna striker moja Yanga walimleta hapa, mrefu mrefu anasuka. Anaitwa nani bwana, jina lake limenitoka. Na wale wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu wanaotuangalia watatukumbusha kwenye comment hapo. Alikuwa anavaa jezi namba 29.
Alicheza mechi moja na wakati anahudumu Young Africans, goli ameliona hilo mpira kaenda hivi. Si ndio?
Kama alichokifanya mwenzake kule Kigali.
Kafanya kama vile.
He?
Sisi kama mwamba.
Kagonga mwamba. He? Hivi nyua TV inawaangaliaga?
Ile mikimbio hujaiona?
Kijana watu kutoka South Africa kawaokota watu, kapiga pasi moja ya snati.
Jana. Unazungumza jana.
Kapiga pasi moja ya snati, nikasema Mungu wangu, uko wapi Shalulile ukae hapa ulete pasi kama ile? Au Clement Mzize, Cleminho Mzize apewe pasi kama ile. Goli liko hapa, mwanaume akauputia kule. Alafu ninachompendea bwana Dumbia, wala anaga stress. Akiinuka anatingisha kitu tu anaondoka.
Anahuzunika.
Anahuzunika.
Wamempiga misumari.
Utakuja kuomba radhi bwana. Hizi ni mechi za
Na uzuri moja, kuomba radhi ni sehemu ya muungwana pale anapokosea. Na muungwana akishikwa uchutama.
Mbona wakikimbia hapo.
Sio kwamba anajikingia hapo. Simuoni, yani tuzungumze uhalisia. Una Suleiman mwalimu, una Dumbia, we ni mwalimu au kocha, unaenda na nani? Basi tubaki hapo kwamba tumsubiri Dumbia, muda utaamua mpaka akliki.
Akiklik.
Tuendelee kumvumilia.
Ila yule nani, yule Msauzi yule.
Yupi? Keletso. Kuna mtu mmoja aliniambia, unamkumbuka Budo Mutale?
Mutale.
Keletso ni Budo aliyechangamka. Yaani unajua bana, sisi huwa hatupendi kuwa wanafiki. Budo hakuwahi kuwa mbaya. Yaani utofauti wa Keletso na Budo uko hapa. Keletso ni more aggressive, more direct na ana uwezo kumpita Budo. Ndio maana nakwambia Keletso ni Budo aliyechangamka, ila akizubaa kidogo tu,
Udo huyo.
akalemaa kidogo, ni kuna sehemu tu akachelewa kidogo, akaendaenda kwenye huku kwenye vitambaa vyekundu huku, akaendaenda huku wanapovuavua wanapaita wavuvi huku, akaenda wapi sijui huku, akaonaona mataa ya Dar es Salaam, akizubaa kidogo tu, Joshua Mutale Budo huyu hapa.
Bwana Machange bwana anazingua. Bwana anazingua.
Sasa uzuri mmoja ni kwamba mimi
Wewe shule ambao kule South kwenyewe amefahamika kwamba ni mtu hatari. Yaani Afrika wenyewe walimshwa pia.
Keletso Magalwa.
hivi, unafikiri mtu hatari anaweza akatoka South Africa akaja Tanzania?
Kocha yule sio hatari.
Mbona Shalulile ametoka amekuja Tanzania?
Shalulile kashamaliza mkataba wake.
Sio hatari basi.
Mimi Shalulile hakuna kitu chochote ambacho ninamdai kwenye mpira wa Afrika. Bwana, nimeshalisema hili.
Amekuja kustaafu.
Haja kumalizia.
Jamani, Shalulile ameshamaliza kila kitu. Mbona hichi kitu nakisema kila siku? Neo Maema yuko wapi?
Amerudi Mamelodi.
Amerudi Mamelodi ya kule Handeni Tanga ama ya South Africa. Kama ni Mamelodi ya Handeni Tanga sawa, ila Mamelodi ninayejua mimi ya pale Bondeni South Africa kwa Madiba hayupo huyo mchezaji.
Yuko wapi?
Ndio nikuulize wewe unisaidie. Beki mweupe mzungu Rushine De Reuck, miongoni mwa mabeki bora sana ambao tumebarikiwa kuwa nao.
Ushaendelea.
Wewe unafikiri angekuwa bora, ubora ambao tunautamani sisi kuona katika mashindano ya kimataifa, angekuwa Simba? Unafikiri Mamelodi asingemchukua beki wao? Kwa hiyo jamani, hebu tuheshimuni kazi za watu. Sio kwamba hawa wachezaji ni wabaya. Inawezekana kuna sehemu wamefika wakafika kama ni climax, wamemaliza. Na nikisema hivyo haimaanishi kwamba Keletso ni mbaya, sio mbaya, ila ana vitu vingi vya kufanya kuprove thamani yake.
Leo hii ukiambiwa una Keletso huyu hapa, una mtu kama Mpanzu, wewe utamchukua nani? Utaopt kwenda na Mpanzu kwa sababu Mpanzu umeshamuona. Keletso wewe utaenda kuniambia clip zake za YouTube ambazo utaenda nazo. Ni sawa na wao wachezaji watatu ambao Yanga amewasajili. Mimi siwafahamu, sijawahi kuwaona,
Hilo umeona YouTube.
ila nimeishia kuwaona YouTube. Na ngojea niwaone ligi kuu, nimuone huyo Kango anaosema anapiga faulo kama Cristiano Ronaldo, nizione akizipiga. Shamba la bibi nizione akizipiga. Mbeya City aende kule Moshi TPC akapige pamoja na polisi, then akizunguka katika ligi yetu akifanya mambo nasema yes, Yanga wamesajili. Yanga wameleta striker hapa mrefu kama Karim Benzema, imamu huyu hapa, mtu wa maana kabisa, mwili kila kitu kipo, lakini sijawahi kumuona akicheza. Naona kwenye YouTube tu anapiga kushoto kama kulia kweli. Sasa nataka nimuone physically, nimuone man to man, ni witness mambo yake anayofanya. Ndio maana huwezi kunisikia mimi namzungumzia mchezaji yoyote nimpe profile kubwa, lakini nitamuona mchambuzi yoyote ana shida ya afya ya akili atakapokuwa anamsema Shalulile, kwa sababu mwisho wa siku Shalulile huwezi ukamsema kwenye mpira wa Afrika, kafanya kila kitu. Ni sawa na mtu atoke hapa aanze kumsema Fiston, ama mtu atoke hapa aanze kumsema Clatous Chota Chama, huyo atakuwa ni mlevi wa kawaida tu kwenye mpira. Yaani wao tayari wameshatengeneza profile kwenye mpira, huwezi kuwasema. Au atoke mtu aanze kumsema Kapombe.
Kwa kifupi tu, yule ni nani alichangamka?
Nimesema hivi, Keletso akikaa vizuri, akatulia, asipojichanganya na haya mambo mengine yote, ni bonge moja la mchezaji. Ila akizubaa kidogo tu, akishajua hii mitaa hii, ninawahakikishieni matusi yote ambayo alikuwa anatukana Budo yatahamia kwake.
Akijua Sinza.